Limbukeni. Najua wote hapa tumewahi kuwa malimbukeni. Yaani hata jirani yako huyo amewahi kuwa limbukeni. Kama unabisha, mara ya kwanza kwamba unaenda kupanda ndege, ulilala? Yaani mara ya kwanza kwamba sasa kesho naenda kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Sema tu ukweli, ulilala? Huo ndio ulimbukeni. Mara ya kwanza kuvaa suti, umeshona suti, ulisalimia na wasio kuona. Yaani unapita hai hai, suti. Hata pale kwenye kiti ulikaa na watu kama umekaa kwenye matatu, yani hutaki wakusogelee mguu. Suti mara ya kwanza. Kila mmoja mwawe kwa limbukeni. Mara ya kwanza kununua gari ulilala. Yaani unatoka nje unafikiri unaibiwa, unakuta lipo, unafikiri sio na nini, yani inakuwa shida. Mara ya kwanza. Yaani unaogopa hata kukanyaga karachi kwa mguu. Unahisi kama unachafua, unatamani ukakanyage na mkono, lakini unagundua haiwezekani. Yaani ukimpa mtu lifti akigonga mlango namna hii mpeto, unamwambia pole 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 pole. Yaani lazima ulikuwa limbukeni. Sasa hiyo yote ndogo, kubwa kuliko mara ya kwanza kuoa au kuolewa. Hallelujah. Kwa kila mmoja mwae kwa limbukeni. Kwa ulimbukeni yani ni mtu ambaye yani amepata vitu ambavyo hakutarajia, vimekuja ghafla, kwa anashindwa kujicontrol. Kwa anakuwa kama mshamba fulani hivi. Kwa hiyo saa nyingine kujiona wewe ni bora kuliko wengine ni ushamba. Kwa sababu wewe ni bora, umetuzidi kipi? Kipi ulichotuzidi sisi? Una pua moja, una mdomo mmoja, una miguu miwili, yani wewe ni mtu wa kawaida sana. Ndio. Niliwaambia watu, ukiangalia kwenye klipu zangu zile, niliwaambia watu Mungu kwa bahati nzuri sana ameiseti dunia, wote tunaishi kwenye system moja. Hakuna anayeishi tofauti na wenzake. Hayupo. Kinachokufanya ujione uko tofauti ni ulimbukeni kwenye akili yako. Lakini system ya Mungu, wote tunaishi kwenye system moja. Ndio maana wanaume tuko hapa. Anyoshe kidole mwanaume anayevaa suruali mbili. Trouser, yani kwamba unavaa mbili. Hata ukiwa na suruali 300 ni za kwako kwenye kabati lako. Barabarani tutakuona na hii. Huwezi kusema mimi kwako nazo nyingi navaa tatu. Tutakupeleka hospital kwamba mentality hauko sawa. Kwa sababu system na principle unapaswa kuvaa shati, koti, tai, viatu, mguu wa kushoto na wa kulia. Hata kama kwenye kabati vimejaa, unaweza ukajaza fuso gari. Lakini barabarani hasa tofauti yako na aliye na pea moja na wewe mwenye pea 800, tofauti yenu ni ipi? Wote mtavaa viatu viwili, mguu wa kushoto na wa kulia, full stop. Huwezi kusema mimi na viatu vingi huku naweka vitatu huku vitatu, haiwezekani. Hii ndiyo principle. Hata ukijenga gorofa lina vyumba 300, chumba chako ni hiki. Unasema mchungaji, lakini tofauti yetu ni vitanda. No, sehemu yako ya kulala ni futi 2.5. Ukijenga likitanda la 8 kwa futi 8 kwa 7 ni matumizi mabaya ya chumba. Na ndio maana angalia kwenye kitanda chako ili kuonyesha umekiuka utaratibu. Kaangalia kwenye kitanda chako, umeweka begi, umeweka mito, umeweka nguo, sasa hicho kitanda store. Principle ya Mungu ni moja, na wote tunatakiwa tule chakula sawa. Ukisema mchungaji, mimi na hela nitakuwa nakula nyama kila wakati, majuisi, masoda, manini, hospitali watasema he, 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 he.
Umekiuka principle. Punguza kula nyama, punguza kula mayai, punguza kula vitu vya sukari sukari, punguza kuweka chumvi nyingi, punguza vitu vya mafuta mafuta, ili na wewe urudi kwenye chukuchuku zetu. Urudi na wewe kula chakula hakina mafuta sana. Urudi wewe unataka ule nyama kila siku, we nani? Nani kwenye dunia hii unataka kula nyama kila siku? Nani kwenye dunia hii unataka unywe soda kila siku na majuisi? We nani? Kaumbe dunia ya kwako, lakini dunia ya Mungu lazima wote tuwe. Ukikiuka masharti, kisukari kitakuandama, uzito wa miguu utakuandama, si vitu gani vitakuandama, kwamba umekiuka principle. Mimi nitakuwa natembelea gari kila wakati. Oh, nenda hospitali, fanya mazoezi ili na wewe utembee kwa miguu. Na wengine mnaogopa kukimbia barabarani, eti watu watanishangaa. Tukushangae we nani? Njoo barabarani kimbia. Wamenunua vimashine nyumbani, pya pya pya, vile wamesema vinaharibu kiuno. Wewe subiri wakati wa uzee ndio utakapoisoma namba na pya pya pya. Kimbia barabarani. Mungu ameiseti dunia ikufanyishe mazoezi yanayotakiwa. Kuna mahali utaruka mtaro, kuna mahali utaruka shimo, kuna mahali utapanda mlima, kuna mahali utashuka utengeneze masosi za nyuma, kuna mahali utapanda utengeneze masosi za mbele, kuna mahali utanani utengeneze masosi za mgongo unaporuka namna hii. Mungu ameiseti dunia ikuweke sawa. Kiburi chako ndio kitakachokuua. Kujifanya wewe ni tofauti na wengine. Wewe tofauti na wengine kama nani? Wewe ni mwenzetu wa kawaida sana. Ndio. Hata tukisema mchungaji mimi nakula sana. Kwanza nilikuwa naongea na rafiki yangu. Umewahi kuwaona watu wenye hela nyingi wanakula? Tunaokula sana ni sisi ambao tunavipata kwa bahati. Ndio maana nenda kwenye sherehe zozote, kwenye maharusi, kwenye maukumbi haya, sio lazima ujue huyu ana hela, huyu hana hela. Angalia tu pakua yake. Pakua yake inamdefine maisha yake. Ukiona mtu amekaa kwenye mahotpot anaweka cha kwanza, cha pili, anasahau na foleni ya wenzake walio nyuma, anamuunda kuku kwenye sahani. Yaani paja la kushoto na la kulia yapo, mgongo upo, kidale kipo. Yaani kinachokosekana ni utumbo tu. Unajua tu huyu maisha yake ni magumu nyumbani. Neema imemkuta kwenye ukumbi. Watu wa namna hiyo hata mkigawa vinywaji utasikia oya upande huu. Yaani hana uhakika kama akikosa soda atazipata wapi. Wenye fedha hawana shida. Amen. Sasa ukisema wewe uko tofauti, tofauti ipi? Huwezi kusema mimi tajiri nakula sufuria zima. Haiwezekani. Huwezi kusema mimi tajiri nakunywa chai themosi nzima. Haiwezekani. Principle ya maisha ni. Kwa hiyo naongea yote haya ili kushusha kiburi chako. Kushusha kiburi unachofikiri wewe ni wa maana kuliko sisi. Mwangalie jirani yako, mwambie my neighbor, wewe ni mtu wa kawaida tu. Kabisa kabisa, ni mtu wa kawaida. Kwa sababu hata kama umesoma sana, kilichofanya usome ni uvivu wako wa kulima. Uliona ule kwa karamu, ulipe mshahara kwa karamu, lakini wewe ni mtu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo madhaifu ya pili, ya tatu ya kiumbe huyu, anaamini yeye ndiye mtu. Hata hapo anaona una bahati kukaa karibu naye. Hata kija kanisani anaona ili kanisa lina bahati sana, mimi nasali hapa. Ondoka uone kama kanisa linakufa. Ondoka uone kama kanisa halitakuwepo. Ondoka uone kama Mungu atarudisha watu 8 badala yako. Wewe tunapokuja hapa kanisani, wote ni watoto wa baba mmoja. Wote ni watoto wa baba yetu aliye mbinguni. Wote tunapaswa kuheshimu. Sasa kwa nini ujione wewe ni mtu bora kuliko wenzako?
Why? Why umie mwenzio akichaguliwa kuwa kiongozi? Kwa nini? Kwa nini umie mwenzio akishika maiki na kuimba? Yaani wakati mwingine ukishika maiki useme no, wewe sauti yako ni nzuri, shika. Hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu ambao hawana wivu. Wana wa Mungu hawana wivu. Ukiona una wivu ndani yako, unaumia mtu akiimba vizuri, unaumia mtu akiwa mchungaji akiwa na watu wengi, unaumia akiwa na vipawa, unaumia. Yani wewe jihesabie ni moja ya majenti wa kuzimu wanaofanya kazi kanisani. Ndio. Sasa wewe unaumiaje kama watu wa kwenu wanafanya vizuri? Kwa nini uumie kuona mchungaji anahubiri vizuri watu wanashangilia? Kwa nini uumie kama wewe ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo hayo ndio mapungufu ya tatu ya jirani yako. Mwambie jirani, Mungu akuwezeshe, akuokoe na hili pungufu. Amen. Unione na mimi ni mtu. Haleluya. Sio kujiona wewe ndio the best. Paka unabadilisha na kuongea. Utakuja kusababisha kansa kwenye pua bila hata matatizo. Cheka vile Mungu alivyotaka. Unajua kisayansi mwili huu wakati mwingine kuna misuli inakunjuka kwa kicheko chako. Kama Mungu amekuweka kicheko cha ha, ha, cheka hicho, kwa sababu ndio misuli yako imejengeka hivyo. Uikunjue misuli. Usiseme na wakati wewe kicheko chako kiko tofauti. Kisa tu unajiona wewe ni mwisho. Nina nusu saa tu, wala msijali. Mmesema mpaka saa 3. Mnaweza kweli? Wengine mmeolewa na viumbe havieleweki. Ukichelewa hicho kiumbe usiku shughuli itakuwepo. Kwa ngoja tutakuruhusu mapema ili kile kiumbe kisilete shida, kikakuruhusu na kesho tena. Amen. Si unamfahamu mume wako ni pasua kichwa eh? Usiitike sana, maana ukishasema maana yake jirani yako anajua huyu anaishi na mume pasua kichwa. Kwa kausha tu. Kausha tu. Haleluya. Na wengine mmeitika mume wako yuko hapa. Na amekusikia. Kwa hiyo la mwisho, ili niseme kidogo ili ile somo ambalo tutaendelea nalo mpaka kesho. Mapungufu ya jirani yako ya mwisho. Mwanadamu ni kiumbe mbinafsi. Mbinafsi mwenye kujijali yeye kwanza. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu wengine, moja ya muujiza ninaouona wakati ule Yesu analisha watu 5,000. Watu wengine wengi wanashangaa mikate kuongezeka na samaki. Mimi sishangai hiyo. Ninachoshangaa wanafunzi wenye njaa kwenda kuwagawia makutano wenye njaa.